Mtoto asijiamulie kama angependa kwenda shule au asingependa kwenda shule. It's not supposed to be option. Wazazi wanawaachia uhuru, mtoto anaamua mimi leo siendi shule kwa sababu tu ya kibaridi cha asubuhi. Wewe dadi, mtoto, mbona hujaamka mpaka sasa hivi shule? Ah, bwana mama, mimi sijisikii. Haya. Mtoto anaendelea kulala, anaamka saa 4. Mama, chai iko wapi? Chai ile pale, vitumbua vile pale, utakunywa na chapati au na vitumbua? Ah, mimi chapati mama sitaki, mimi vitumbua sitaki. Sasa unataka nini mwanangu? Mimi nataka nini na chips. Ah, basi chukua hela hiyo kanunue chips. You spoil your children. You spoil your child. Mtoto asijiamulie, namba 5, mtoto asijiamulie kama angependa kwenda kanisani au asingependa kwenda kanisani. Kuna wazazi wengi kanisani wanakwenda wao tu, watoto wanabaki nyumbani. Why? Kwa nini watoto hawaji kanisani? Alafu mzazi unaona sawa tu. Lazima mwambie, moja ya kitu cha muhimu katika familia hii, watoto wote lazima kwenda kanisani. Hakuna mtoto kubaki nyuma. Kwa hiyo kwa kumalizia pointi ya kwanza na conclude na pointi ya kwanza kwa kusema mtoto hatakiwi kupewa kila anachokitaka bali kile anachokihitaji. You don't give what he wants, you give what he needs. Hutakiwi kumpa kila kitu anachokitaka, lakini unatakiwa kumpa kile anachokihitaji. Is it a need or a want? Jambo la pili, malezi ya kudekeza hutafsiriwa vibaya na kuchanganywa na upendo. Wazazi wengi wanachanganya malezi haya ya kudekeza na upendo. Akimdekeza mtoto anafikiri ndio anampenda, ndio anaonyesha upendo. Tunasema ni makosa kuwapa watoto upendo usio na sura ya upendo. Unapomdekeza mtoto, wewe unasema kwamba huyu nampenda. No, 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 humpendi. Humpendi kwa sababu ule upendo unaomuonyesha ulio nje ya mipaka, kesho ni kisu chake cha kumuua. Na hapa nimeorodhesha baadhi ya vitu ambavyo wazazi wa leo wanavifanya kwa watoto wakidhani ni upendo, kumbe wanawaangamiza. Cha kwanza, jambo la kwanza chini ya namba 2, ni makosa kuwapa watoto simu za mkononi wakiwa wangali wadogo. Wako wazazi wasio na hekima kabisa, anadhani ni maendeleo kwamba mimi kwa sababu nina hela, Mungu ametubariki bwana, mimi mwenyewe natumia Samsung Galaxy, mtoto wangu yule naye na Galaxy yake, yule pale wala 7 naye anayo kwake, huyu hapa wala 3 naye anayo kwake, huyu hapa wa Nasa naye anayo kwake. Mungu ametubariki. That's not a blessing, that's a curse. Wapendwa, naomba niwaambie, hizi simu tunazoziona hapa, simu ni kisu. Unajua kazi ya kisu? Kisu kina kazi mbili tu. Kisu sio kazi ya kuchinja. Kisu kina kazi mbili. Kwa sababu sisi wote ni majumbani tuna visu, si ndio? Tunatumia kile kisu, kinakata nyanya, kinakata nyama, kisu kinarahisisha kazi. Hiyo ni kazi ya kwanza ya kisu. Lakini kazi ya pili ya kisu ni kutoa uhai. Majambazi wanatumia visu, vibaka wanatumia visu, wezi wanatumia visu, sio kukatia nyama, sio kukatia nyanya, kukatia miili ya watu, kutoa uhai wa watu. Kwa hiyo tunasema kwamba kisu ni kibaya, lakini inategemea matumizi na wakati. Simu ni nzuri, zinatusaidia mawasiliano na mambo kadha wa kadha, lakini kwa wakati sahihi na kwa mtu sahihi. Mtoto mdogo haruhusiwi kupewa simu, hatakiwi. Na kama mzazi ukimnunulia mtoto wako mdogo simu, save my number. I want to tell you something. Save my number. One day you'll call me and you'll tell me, Pastor, what you said was exactly true. Mtoto akipewa simu angali mdogo, umempa kisu cha kumwangamiza yeye mwenyewe. Kwa sababu simu za sasa dunia nzima iko hapa. The whole world unatembea nayo mkononi. Unataka kuona picha za ngono? Zamani walikuwa wanaenda kuzifuata kule kwenye kefu, kwenye magazeti, kwenye nini.
Shetani amezikusanya, ameziweka hapa mkononi. Hapa nikibonyeza tu 1 2 ta, picha za ngono zinakuja hapa. Nitaka kuona animal sex, unabonyeza tu ta ta ta, animal sex inakuja hapa. Nikitaka kuona wanadamu wanaofanya ngono na wanyama, nabonyeza tu ta ta ta, wataleta wanadamu wakifanya seksi na wanyama. Chochote kiovu kinachoendelea nikitaka kukipata kiko hapa mkononi. Mtoto mdogo hana misuli ya kupima na kuchuja na kucontrol. Na ukumbuke kwamba nimekuambia anaongozwa na dhambi ya asili. Ukiweka Mungu na shetani, atakimbilia kwa shetani na sio kwa Mungu. Ukiweka picha za ngono na mistari ya Biblia, hatagusa mstari wa Biblia ulioko kwenye simu, atagusa picha ya ngono. You'll kill your children. Nataka niwaambie hivi, mimi mwana saikolojia. Katika saikolojia wanasema hivi, watu wanaoangalia picha za ngono mara kwa mara ina affect mishipa yao ya fahamu. Baada ya muda fulani unapokuwa unaangalia sex, watu wanafanya sex mara kwa mara, baada ya muda fulani mkeo hataweza kukusisimua tena, hata akitoa nguo zote. Ule mnara nilikuwa nauzungumza juzi, umelala fofofo, hautaweza kufanya kitu chochote. Mishipa haisensi tena. Picha za ngono zinaua sensi za kichwa. Alafu hiyo picha za, utakuwa unataka tu kuangalia picha za ngono na kufanya masturbation kuliko kufanya kitendo chenyewe. Athari itaingia hiyo. Kwa hiyo utakuwa unamwona mkeo, utakuwa unamwona mmeo, hulidhiki naye, humpendi, wewe unataka uone picha za ngono zikusisimue. Kitakachokusisimua sio mkeo, itakuwa ni picha za ngono. Na zikikusisimua hutamtaka yeye, utataka ufanye hitimisho la jambo hilo kwa kutumia masturbation na sio muhusika. Alafu hiyo fezi itaisha. Itakuja fezi ambayo mishipa pia itazoea hizo picha. Alafu ikifika hiyo fezi mishipa imezoea hizo picha, hautataka hata kuziangalia hizo picha, hazitakusisimua tena. Mishipa itakuwa inadai ufanye kitu ambacho kiko nje ya sex ya kawaida, kiko nje ya zile picha, kiko kitu kingine kabisa crazy. Kwenye psychology kuna kitu kinaitwa pedophilia. Pedophilia ni tatizo la saikolojia linalowakuta watu ambao walishakubuhu kwenye picha za ngono, hawana hamu tena na picha za ngono, hawana hamu tena na mwanamke, hawana hamu tena na mwanaume, wana hamu na vitoto vidogo. Miaka 3, 2, 3, 4, hapo wana hamu, miili yao inasisimka akifanya ngono na katoto kuanzia miaka 10 kuja chini, sio zaidi ya 10. Ndio maana leo unasikia mahakamani kuna mtu kakamatwa kamlawiti kavulana ka miaka 3, miaka 4. Unajiuliza, hivi huyu mwanaume anapata raha gani kwa katoto ka miaka 4? Ile ni pedofilia. Alishakubuu kwenye picha, mishipa haimsisimui tena kwa picha za ngono. Mishipa haimsisimui tena hata akimuona kahaba yuko uchi wa mnyama, havutiwi naye. Mishipa ishahama huko, imemhamishia huko. Na kuna wengine wakishakubuu hapo, wengine wanaenda wanaacha sio pedofilia, wanahamia kwenye kitu kingine kabisa. Wako wengine wanahama huko, anaenda kwa wanyama. Animals. Yeye mvuto wake hauko kwa mwanadamu. Mishipa ya seksi ili inuke, akimuona ng'ombe anajisaidia. Anaangalia pale pa ng'ombe, anaona da, hii kitu inaonekana ni tamu, na anamuingilia ng'ombe. Kwani hujaona watu wamesikia kesi za wanamuingilia wanyama? Imetokana na hii. Alafu ikikomaa hiyo inahama kwenye ng'ombe, inahama kwa wanyama, inahama kwa nini? Inahamia kwa maiti. Serious, kweli kabisa. Inahamia kwa maiti. Kwa hiyo yeye kinachomsisimua sio mwanadamu aliye hai. Maiti. Akiona kahaba yuko uchi, mwili hausisimki. Akiona mtu amekuja hasisimki, ila maiti. Kuna mmoja mpaka aliamua, yeye alikuwa engineer, lakini sasa amepata hilo tatizo, utapata wapi maiti?
Kufanya hiyo shughuli. Akaamua kwenda chuo, akarudi chuoni, chuo kikuu, akasoma, akasomea mambo ya kuhudumia maiti mochwari. Kweli kabisa. Miaka 3 anasoma akiwa na lengo. Kwamba watu wanamwona jamaa na akili, alikuwa engineer, sasa hivi kaongeza anataka kwenda kusomea mambo ya nani? Ya mambo ya medical, si huko mochwari nini nini. Kaenda kule, sasa mimi na mzigo kusaidia watu wengine wanakuja kuangalia ndugu zao wananyanyaswa, maiti zao nini, mimi na mzigo kwenda kusomea. Kumbe anataka apate access. Ikiletwa maiti anaiweka pembeni pale. Anafunga mlango. Anashughulikia ile, alafu ndio inaingizwa kwenye kabati. Hizi simu hizi ni nzuri, lakini kama nilivyowaambia ni kisu. Kwa nini umuue mwanao? Kwa nini umuue mwanao kwa kisu chako? Kuna wakati mwafaka utafika, utampa simu mwanao, ataitumia. Mwanangu anakaribia kumaliza form 4, nilimwambia ugusi simu mpaka umalize form 4. Mpaka leo hii anaenda shule, anarudi, akitaka mawasiliano, chukua simu yangu, nataka kumpigia nani, bonyeza namba hapo, mpigie mtu unayetaka kuongea naye. Chukua simu ya mama yako, ongea na mtu unayetaka kuongea naye, utatulia hapo. And he's okay. Na nimepanga akimaliza kabisa shule nampa simu. Namnunulia simu nzuri kabisa. Kwa sababu mpaka afikie wakati huo nimekaa naye, nimemtengenezea barabara, hawezi kwenda kwenye website hizo. Hawezi search vitu vya kijinga kwa sababu tayari amewekewa misingi, ana mizizi, hawezi kuchukuliwa na upepo wa duniani. Hawezi. Anakaribia kufika form 4 lakini hajui kuendesha gari. Mimi nina magari na nina kampuni ya magari, lakini mwanangu sijampa gari. Wafanyakazi wangu wengi nimewanunulia magari. Huyu hapa mfanyakazi George, nyanyua mkono. Huyu hapa mfanyakazi wangu, nimemnunulia gari. Asa hapa mfanyakazi wangu. Huyu mwingine naye ana gari, nimemnunulia gari. Hao wawili wote nimewanunulia magari hao. Lakini mwanangu niliyezaa mwenyewe sijampeleka driving school. Kila siku sababu utanipeleka, ninaambia hivi, maliza shule. Na anamaliza form 4 na nimempa ahadi, nikamwambia ukimaliza form 4 na ukafaulu form 5 unaenda na gari yako. Unaenda shuleni una drive mwenyewe. Ukifika form 5 miaka itakuwa imetimia, miaka ya Magufuli kukaa barabarani unaruhusiwa, akili pia itakuwa imekomaa kuweza kuendesha gari. Lakini wako wazazi wana vitoto vidogo, kavulana kadogo, eti anamwambia dereva, wewe nani Hussein, hebu kamfundishe huyu mwanangu naye ajue kuendesha gari. Aende nalo wapi? Mtoto mdogo unamfundisha gari, aende nalo wapi? Atapita kwa barabara ya nani? Barabara ya Magufuli inataka mtoto aliyeanzia miaka 18 ndio apite barabarani na gari. Wewe mwanao ana miaka 13, mwanao ana miaka 14, 15, tayari unamfundisha gari. La kwenda nalo wapi? Atakufa. Mzazi mmoja alimpa mtoto gari, akatoka nalo Mwenge hapa. Vuu na spidi Jumapili. Katoto kadogo kabisa, kamfundishwa gari. Kaambia mama tunaenda sijui wapi, nipe na rafiki yangu. Walichukua gari hapo. Alifia hapa Kawe darajani hapa. Mziki mkubwa ikamshinda darajani pale, ilipaa ikapiga upande wa pili ikadondokea kule. Kuja kumuokota kale kaliko pewa lift kako kazima. Mtoto wa tajiri mwenye gari Muhimbili ICU na kutoka ICU. Alitoka akiwa marehemu. Why? Because the parents, they thought they love their children. Wanawapa vitu bila kabla ya wakati. Ukimpa simu mwanao au amekomaa kiakili. Kabla hajakomaa akili, simu itamwangamiza. Na usimsingizie shetani. Na jambo la pili, chini ya namba 2, ni makosa kuwazoeza watoto wako kuwapa hela katika umri mdogo. Makosa hayo ni malezi ya kudekeza. Eti kwa sababu ni mtoto wangu nampenda, kila dakika unampa hela. Kila dakika unampa hela. Ni kosa kubwa. Kwa sababu kwanza hatakuwa na uwezo wa kutunza hela hata atakapokuja kuwa mtu mzima. Alafu atayazoea maisha ya hela. Siku akikosa hela, akizizoea sana pesa, akikosa hela ataenda kuomba kwa watu. Wako watoto ni aibu, kila akikutana na mtu naomba hela, naomba hela. Akiingia tu mgeni ndani ndio salamu ya kwanza, anko, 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 naomba hela, naomba hela. Hilo sio kosa la mtoto, kosa la mzazi. Ukimwona mtoto anaombaomba hela ni kosa la nani? La mzazi. Ukimwona mtoto anaombaomba soda ya mgeni sio kosa lake, ni kosa la mzazi.
Kuna watoto wengine wameshindwa kuwekewa hiyo barabara. Mgeni akija tu, soda amenunuliwa mgeni pale, unaombea soda ile, unasema tu amin, unakuta chupa nyeupe. Mtoto ashasafiri nayo. Hana direction, hajawekewa barabara. Ni makosa kumpa mtoto hela. Usifikiri ndio kumpenda, kumwangamiza. Mtoto mdogo haruhusiwi kuizoea hela. Tunasema mtoto akiwa na uhitaji, mpe kitu anachokihitaji, usimpe hela akanunue kitu anachokihitaji. Mpaka awe anakuwa, hawa watoto wakubwa wakubwa ndio unawapa hela, lakini hawa watoto wadogo usimpe hela mtoto mdogo. Mpe kitu anachokihitaji. Akisema baba nataka kununua penseli, usimwambie chukua hii hela. Mwambie ngoja nitakuletea penseli. Mletee penseli, sio hela. Nimfundisha mwanangu ule wa kwanza toka chini, nikasema marufuku, na nikamwambia mtu akikupa hela usitumie, niletee mimi hapa. Kanisani umekutana na mtu anasema, mtoto chukua hela hii. Nikamwambia marufuku kutumia hela mtu akikupa. Mtu akikupa hela ilete kwangu, kabidhi mimi. Na toka akiwa mdogo, hata iwe sipo, mtu anampa hela kanisani, anaichukua, anasema baba kuna mtu kanipa hii hela hapa. Naambia hey, good boy. Naichukua ile hela naiweka mfukoni. Naambia sasa mimi ndo nakutunzia, utakachohitaji wewe ni mimi ndo nitakupa. Nisikutaka awe introduced kwenye hela mpaka alipofika darasa la 5. Ndio nikaanza kumzoesha, chukua hii 100 kanunue kitu fulani, chukua hii 200, la 6, la 7, ndo ameanza kuwa kijana sasa. Kwa hiyo issue ya hela haikumsumbua. Sasa hivi ni mkubwa. Juzi juzi tulisafiri naye kwenda mkoani na mama yake na wengine. Sasa mimi nilikuwa narudi na waacha wao mkoani. Nikasema kwa sababu ni kijana ana mahitaji yake, atahitaji nini? Kwa hiyo nikatoa 30,000. Nikamwambia, nikampa kwanza hela ile 30,000, nilimpa kabla sijaondoka. Tukakaa kule mkoani. Siku ya kuondoka nikasema nikiondoka labda zile hela zilishaisha, akawa na mahitaji yake na mimi nimesharudi Dar es Salaam. Kwa hiyo nikataka kumuongezea hela zingine. Kwa hiyo nikamuuliza, zile hela nilizokupa zimeisha? Akaniambia bado. Hapo ni wiki mbili baadaye, maana ilikuwa ni likizo ile ya Pasaka. Nikamwambia hela zimeisha? Akasema bado. Nikamwambia umebakiza shilingi ngapi? Katika zile 30 nilizompa nataka nijue shilingi ngapi ili nikadirie nimuongezee ngapi. Akaniambia ziko 27,000. 27 kwa kijana mkubwa kwa wiki mbili, bado ana 27 mfukoni. Nikamuuliza 3,000 umefanyia nini? Akasema nilitoa fungu la 10. Matumizi pekee aliyofanya ni kutoa fungu la 10. 27,000 iko mfukoni. Juzi kabla hajaenda shuleni, kabla akirudi likizo huwa nampa hela ya matumizi kila wiki, nampa hela ya wiki. Naambia hela yako ukitaka sijui kwenda kanisani, sijui kwenda wapi, nauli nauli nini, hii hapa. Wakati anaenda kanisani alinikabidhi 20,000. Wakati anarudi kwenda shuleni. Yaani katika hela ya matumizi niliyompa ametumia mpaka imebaki 20,000. Akasema naenda shuleni, hela ya nini? Kila kitu kimelipia. Kwa hiyo hii nitunzie. Kwa hiyo nikachukua ile 20,000 nikaiweka. Discipline. Huyo ni mtoto. Najua kabisa mkewe ataenjoy sana akiolewa na mtoto wangu. Mume atakayemuoa binti yangu ataenjoy sana, hatamsumbua kwa sababu mimi nimeshamtengenezea mazingira. Watoto wanaandaliwa. Usiwape kila kitu, usiwazoeze hela. Kila anachokitaka akakipata. Atakikosa atakamata bunduki, atazitafuta mwenyewe mtaani.